Yeah, mambo vipi? Mambo fresh, mambo ni poa sana. Ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu ya Bongo Feeds, karibu sana. Ishu kubwa ni kuhusiana na hatua ya Harmonize pale nchini Marekani ambapo ataenda akipiga show katika jimbo la Arizona Marekani, ataenda kupiga Miami, umeona? Yes, majimbo kama matatu hivi ataenda kupiga show. Itakuwa ni shows ama tour ya karibia wiki na nusu nzima pale nchini Marekani. Kiukweli, na katika tour hii kuna watu wakubwa mbalimbali kama Eminem atakuwepo, alafu pia atakuwa na Chris Brown katika show ya Miami. Ya Arizona atakuwepo ni Eminem pamoja na Harmonize. So kiukweli hili jambo limewatia hofu sana Wasafi, ama hofu yao imezidi kuongezeka kwa sababu mtu mzima anazidi kupasua, anazidi kwenda na anazidi kwenda mbali sana. Kwa hiyo chochote kitakachotokea ama chochote kinachotokea kuhusiana na hii show kwao inaweza kawa ni sio furaha, kwa sababu inazidi kuwaumiza, na ikumbuke kwamba Harmonize alishatangaza kutaka kufungua radio na TV, so it means maybe akitoka kwenye show huko akirudi mpunga atazidi kuwa nao mwingi. Kumbuke show za Marekani huwa zina hela sana, especially ukishakuwa na watu wazima kama kina Eminem, umeona, kama kina Chris Brown. Kwa maana yake mtu mzima ni kwenye show anaenda kuingiza zaidi ya mabilioni ya fedha. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana kuweza kutokea, na hili linawatia mashaka na hofu, kwa sababu mtu mzima atakapokuwa anarudi Bongo, maana yake atakuwa tayari na jina jingine zaidi na ukubwa mkubwa zaidi ya ule alioondoka nao. Kwa hiyo atakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa ndani ya muda mchache. Kwa hiyo hili swala limekuwa ni gumu na likizidi kuwatia hofu Wasafi ambao maana yake wako katika hatua za kuhakikisha kituo chao cha Wasafi kinakuwa ndio kituo mama Tanzania ama ndio kituo kikuu kuliko vituo vingine vya radio na TV nchini Tanzania. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa.